Nakupa formula simple kabisa, nakupa formula simple kabisa ya kutibu changamoto ya presha ya kupanda. Ni simple tu. Hii haihusiani na mtu mwenye kisukari, ni yule mtu mwenye presha peke yake. Kama wewe una presha na kisukari, basi sio kwa ajili yako, lakini kama wewe una presha peke yake, hii ni formula simple kabisa. Formula yenyewe unatakiwa uwe na vitu vitatu mpaka vinne. Unatakiwa uwe na ndizi mbivu mbili, ndizi mbivu mbili. Unatakiwa uwe na nyanya mbili, nyanya hizi nyekundu hizi zinazotumika kupika roast hizi, nyanya mbili. Lakini pia unatakiwa uwe na machungwa mawili, no, chungwa moja linatosha. Unatakiwa uwe na chungwa moja pamoja na nusu kipande cha mbegu ya parachichi, nusu kipande ya mbegu ya parachichi. Hii formula itakusaidia kutibu presha ya kupanda, lakini itakusaidia kutibu changamoto zote za moyo, changamoto zote za moyo. Sasa unatumiaje? Unatumiaje? We andanya hizo ndizi zako mbili kama nilivyokuambia, zisafishe vizuri, na ikibidi safisha kwa kutumia maji ya moto ili wadudu wote wafe wa pale juu. Na nyanya safisha kwa kutumia maji ya moto. Vitu vyote hivyo safisha kwa kutumia maji ya moto. Hizo nyanya ndizi mbili zikatekate katika vipande vidogo vidogo pasipo kuzimenya, namaanisha na maganda yake. Weka kwenye blender. Alafu hizo nyanya pia zikatekate katika vipande vidogo vidogo, weka kwenye hiyo blender. Alafu machungwa, hilo chungwa moja likatekate katika vipande vidogo vidogo pamoja na mbegu zake na maganda yake. Ukikosa chungwa unaweza ukatumia limau au ndimu. Katakata katika vipande vidogo vidogo, usitoe maganda yake wala mbegu zake. Weka kwenye hiyo blender. Alafu hicho kipande cha mbegu ya parachichi, na nashauri iwe kipande ambacho bado ni kibichi, kisage, kikwangue ili kiwe unga, kikwangue ili upate ule unga. Ukishapata huo unga uweke kwenye hiyo blender ambapo ndani mwako umeweka huo mchanganyo wote. Alafu weka maji lita 1.5, saga mpaka isagike kabisa iwe juisi laini. Unaweza ukaichuja, lakini pia hakuna madhara hata usipoichuja, kwa sababu zile nyuzi nyuzi pia ni muhimu katika mwili wa binadamu. Ukishafanya hivyo, basi hiyo ni juisi yako tayari, na ndio inakuwa dawa yako tayari. Kunywa glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 5, ila kila siku sasa tengeneza dawa mpya. Hiyo formula nimeitumia kusaidia watu wengi sana kutibu hizi changamoto. Kwa hiyo hope na wewe unaweza ukasaidika kwa namna moja ama nyingine.